Je, unaweza kukaa muda gani bila kunyoa nywele zako kwa sababu tu ya ushabiki wako wa soka? Sasa kulikuwa na mwendelezo wa ligi ya England na matokeo ya mchezo wa Manchester United yalikuwa yanasubiriwa hamu na wapenda soka duniani kote na hata wale ambao si wapenzi wa soka. Sababu ni moja tu, ilikuwa ni mwamba huyapa.
Day 493 of not cutting my hair until Man United win 5 games in a row.
Frank Ilett. Frank alizaliwa Oxford, Uingereza, lakini kwa sasa anaishi nchini Hispania. Huyu ni shabiki sugu wa klabu ya Manchester United ambaye aliweka ahadi ya kutokunyoa nywele zake mpaka United waweze kushinda michezo mitano mfululizo. Mara yake ya mwisho kunyoa nywele ilikuwa ni tarehe 5 Oktoba 2024. Manchester tayari walikuwa wameshinda mechi zao nne mfululizo chini ya Michael Carrick. Hivyo mchezo dhidi ya West Ham ulitarajiwa kuweka historia ya ushindi kwa Manchester kwa mechi tano mfululizo, lakini kuweza kumaliza safari ya Frank ya siku 493 bila ya kunyoa nywele. Lakini haikuwa hivyo. Sare ya 1-1 kati ya Manchester na West Ham inamaanisha safari ya Frank italazimika kusubiri kuanza tena hadi Manchester waweze kushinda michezo mitano mfululizo ndipo aweze kunyoa nywele zake. Swali linabaki moja, Manchester hii ya Michael Carrick ikiwa imebakia na mechi 12 za ligi, unadhani Frank atanunua mashine na kuweza kunyoa nywele zake hivi karibuni au ataendelea na kukuza nywele kwa muda mrefu zaidi? Tuandikie maoni yako hapo chini.